Na karibu katika Dunia Duara, ikiwa leo ni Agosti 4 ya mwaka huu 2021, tukuangazia yale yote yaliyojili kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Utakuwa nami msomaji wako Zaitun Hussein. Kwa kuanza na habari za kitaifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia mambo ya siasa, Balozi Victoria Nuland. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Balozi Nuland amemshukuru Rais Samia kwa kuendeleza ushirikiano na serikali ya Marekani, ambapo amesema mwaka 2021 ushirikiano huo unatimiza miaka 60, hivyo kuomba uimarike zaidi. Amesema Marekani itazidi kushirikiana na serikali ya Tanzania katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuimarisha afya za Watanzania kwa kutoa misaada kama ilivyofanya kupitia mpango wa COVAX, ambapo ulisaidia Tanzania kupata dozi zaidi ya milioni 1 za chanjo ya Uviko 19. Mbali na eneo la afya, Balozi Nuland amesema serikali ya Marekani itaendeleza ushirikiano na Tanzania katika kuimarisha uwekezaji, biashara na masuala ya ulinzi. Kwa upande wake, Rais Samia amemhakikishia Balozi Nuland kuwa Tanzania kupitia mpango wake wa maendeleo wa miaka 5 awamu ya 5 imeimarisha mazingira ya uwekezaji na biashara kwa lengo la kuvutia wawekezaji. Mara baada ya mazungumzo hayo, Rais Samia amemshukuru Balozi Nuland na kuahidi kuwa serikali ya Tanzania itazidi kuimarisha uhusiano baina ya mataifa hayo mawili katika nyanja mbalimbali.
Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Faustin Ndugulile amewaagiza mameneja wote wa posta nchi nzima kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa Watanzania kwa kuzingatia weledi katika utendaji wao. Ameyasema hayo katika makubaliano ya ushirikiano wa kibiashara kati ya benki ya CRDB na shirika la Posta Tanzania. Akrem Kumbata ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi wa ushirikiano wa kibiashara baina ya shirika la Posta na benki ya CRDB, waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Dr. Faustin Ndugulile amesema kuwa ushirikiano baina ya benki ya CRDB na Posta ana imani utaenda kuleta matunda makubwa kwa utoaji huduma bora kwa Watanzania.
Hii partnership nisisikie kwamba huko kuna mahali huduma zimekwama kwa sababu ambazo hazina msingi. Twende tukasimamie vizuri, tuhakikishe hii partnership inakuwa na manufaa kwa wale ambao tumekubaliana nao na iwe na manufaa kwetu sisi ambao ndio shirika la Posta. Lakini niseme mmeanza vizuri.
Kwa upande mwingine, Dr. Faustin Ndugulile ameagiza meneja wote wa Posta nchi nzima kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa Watanzania kwa kuzingatia uweledi na hatarajii kusikia malalamiko ya wananchi juu ya utoaji huduma.
Rai yangu kwa mameneja mko hapa, msiende mkatuangusha. Partnership ambayo tunakwenda kuizindua leo ni partnership ya muhimu sana. Ni partnership ya kielelezo. Twendeni tukafanye kazi kwa ufanisi na uwajibikaji wa hali ya juu. Twende, sisi ni shirika la umma. Tamaduni na tabia za shirika za umma ni tofauti sana na katika sekta binafsi. Wenzetu wanataka kupata matokeo ndani ya wakati na wanakwenda kwa malengo.
Hata hivyo, kwa upande wake mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmejid Musa Nsekela amesema kuwa mahusiano ya CRDB na Posta yatakuwa na tija na yataenda kusaidia ulipaji wa kodi serikalini.
Kushirikiana na management ya Posta tuko committed na tunaahidi kwamba kupitia wizara yako yenye maono ya teknohama utaona huduma nyingi zikiendelea kuongezeka katika mahusiano haya. Mheshimiwa Waziri, kwa mara nyingine tena nikushukuru sana sana kwa sapoti yako kubwa, lakini kuahidi sisi na Posta tutaendelea kukusumbua kupitia kitengo chako cha teknolojia ili kuweka chachu zaidi.
Aidha, kaimu mkurugenzi wa Posta Master mkuu wa shirika la Posta Tanzania Macris Mbondo amesema kuwa benki ya CRDB haitajuta kuingia makubaliano ya ushirikiano wa kibiashara na shirika la Posta Tanzania.
Mgeni rasmi, wahenga wanasema ukiona mtu anaweza kuona mbali usikimbilie kusema ni mrefu. Mtazame vizuri, unaweza ukafikiri ni mrefu, kumbe amesimama juu ya mabega ya wengine. CRDB wameiona hiyo fursa ya kupanda juu ya mabega ya Posta ili waweze kufika kokote tulipo. Na sisi tunasema ukitaka kutoboa nchi nzima ni lazima upite Posta. Nitoe wito kwa taasisi zingine, kama una lengo la kutoboa nchi nzima, upande kwenye mabega ya Posta, tutakufikisha kwa urahisi, kwa haraka na kwa gharama nafuu kabisa.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran Akrem Kumbata kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 118 kwa makosa mbalimbali ikiwemo kumuua mtoto wa miaka 14 aliyekuwa akichunga mbuzi na kisha kuchukua mbuzi hao. Ziada Omar anakuja na taarifa ifuatayo.
Akizungumza kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema watuhumiwa hao watakamatwa wakiwemo madereva wa pikipiki wanaovunja sheria kwa kupita taa nyekundu zikiwa zinawaka na kusababisha ajali, kubeba watu zaidi ya wanne, kutokuvaa kofia ngumu na kuovateki.
Yao wamekamatwa kwa kupita taa nyekundu kwa makusudi na kusababisha ajali mbaya kwa baadhi ya watu, lakini baadhi yao kwa makusudi wanafanya overtaking kushoto na kusababisha ajali mbaya, lakini baadhi yao kwa makusudi wanabeba watu zaidi ya wawili mpaka wanne na kukosa balance na kusababisha ajali, na wengine wengi kwa makusudi hawavai kofia ngumu, ambapo wao wenyewe wakipata ajali hupoteza maisha.
Aidha, amesema kuibuka kwa tatizo la watu wanaomiliki silaha na risasi zake wakiwemo wanne, Isaac Robert anaishi Sinza, Rashid Idi Mshana anaishi Mwenge, Musa Rashid anaishi Mwenge na Ibrahim Shahibu anaishi Kinyerezi.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata na kuwashikilia watu wanne ambao walimilikishwa silaha kihalali, wakati huo wakiwa wamekidhi masharti ya silaha, lakini sasa hivi wanakiuka taratibu za kumiliki silaha. Watu hao ni pamoja na Isaac Robert, huyu ni mkazi wa Sinza, tumemkamata na silaha yake tunaishikilia. Lakini pia yupo Rashid Idi Mshana, huyu ni mkazi wa Mwenge, naye amekamatwa, amehojiwa na silaha tumeishikilia. Lakini yupo pia mtu anaitwa Musa Rashidi, ambaye pia Rashidi Idi nimeshamtaja, wote ni wakazi wa Mwenge, nao wamekamatwa. Yupo mtu mwingine anaitwa Ibrahim Shaibu, huyu ni mkazi wa Kinyerezi, amekamatwa. Kama mnakumbuka, hivi karibuni kuna klipu ilikuwa inazunguka ambayo ilimuonyesha mtuhumiwa mmoja akiwa anamtishia mwenzake kwa silaha, na silaha yenyewe baada ya kuchunguza tumekuta sio ya kwake. Mtuhumiwa huyu Isaac Robert na Rashidi Idi Mshana, ambao mmoja alimwazima mwenzake silaha, wamekamatwa na wao pia watafikishwa mahakamani, na wakati huo huo sheria ya kuhakikisha wanatenguliwa kumiliki silaha hizi inaendelea kufanyika.
Muliro amesema jeshi la polisi litawaelimisha kwa nguvu wale wote wanaovunja sheria barabarani, wanaomiliki silaha, wanaofanya mauaji, kesi zao zitafikishwa mahakamani.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam litawaelimisha kwa nguvu kwa kutumia sheria. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, waendesha pikipiki wenye vichwa vigumu litawaelimisha kwa nguvu kwa kutumia sheria za usalama barabarani na zile za mahakama ya nchini Tanzania.
Ziada Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Ziada Omar tupewa saa kuangazia taarifa nyingine ambapo wakili wa kujitegemea Hamza Jabiri amevishauri vyama vya upinzani vinavyodai katiba mpya vijikite kwanza katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona ili kumpa muda Rais Samia Suluhu Hassan ajipange kushughulikia suala lao la katiba mpya. Goban Malia anakuja na taarifa ifuatayo.
Lakini nisisitize, kamati kuu imeazimia, na hili azimio ni endelevu, kwamba makongamano ya katiba, makongamano ya kudai katiba mpya, kwa sababu ni haki ya kikatiba na haki ya kisheria kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, makongamano haya yataendelea.
Ikiwa ni katika vyama pinzani kuendelea kudai katiba mpya, Mlimani TV imezungumza na mchambuzi na wakili wa kujitegemea Hamza Jabir kutoka Avis Legal, ambaye amefafanua kuhusu matumizi na umuhimu wa katiba iliyopo hivi sasa kwa maslahi ya Watanzania.
Watanzania lazima waelewe kwamba katiba ndio sheria mama.
Aidha, wakili huyo ametoa maoni na ushauri kwa wananchi na kwa vyama vya siasa nchini vinavyoendelea kudai katiba mpya kujikita hasa katika kupambana na wimbi la Uviko 19 na kuwataka kuvuta subira kama ilivyoelekezwa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Siwezi kumkataza Mtanzania mwenzangu kudai katiba yake, kwa sababu tunafahamu kwamba katiba ni kitu muhimu. Hakuna mtu anapinga kwamba katiba ni kitu muhimu, na umuhimu wa katiba unafahamika, mambo ambayo yamekuwa yameelezwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano. Lakini katiba yoyote inavyoendeshwa, nchi yote inavyoanzisha process ya katiba ina utaratibu wake. Mkiangalia nyinyi wenyewe mtafahamu, waandishi wa habari, kwa sasa kuna chama ambacho kinatawala, Chama cha Mapinduzi. Maswali ya kujiuliza, je, katika Chama cha Mapinduzi kilichokuwepo, katika ilani yao kuna sehemu yoyote ambayo inaongelea kuinitiate katiba mpya? Hayo ni maswali tu ya kujiuliza. Niseme tu kwamba katiba huwaga inabadilishwa mara kwa mara, lakini ni swala la changamoto ambazo kama Watanzania wataona zina mantiki kufanyiwa marekebisho, ni kitu kipo. Issue kubwa ni resources. Je, tuna resources kwa kipindi hiki? Utakuja kugundua saizi vijana wengi hawana ajira. Je, hiyo pesa mnaweza mkaichukua mkawasaidia hao vijana? Najaribu kuwaza tu. Pesa mkienda kuinvest kwenye katiba mpya, je, ndio itakuwa mwisho na mwanzo au kuna muendelezo mwingine? Kwa sababu kama katiba ishabadilishwa mara nyingi sana, na tunakubali kwa sababu mazingira yanavyobadilika na katiba inavyo ibadilike kutokana na mazingira yalivyo. Lakini maswali yangu hayo niliyouliza kwamba kwa sasa ni priority kwa mambo tuliyokuwa nayo na maisha jinsi yalivyokuwa na uchumi ulivyodolola. Tunaona uchumi umedolola, hakuna mtu ambaye afahamu. Mimi nafikiri tujadili sisi kama Watanzania, tutoe muda, umeelewa eh? Kama rais alivyosema kwamba tumpe muda, then hapo tunaweza tukainitiate swala la katiba mpya.
Goban Malia, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mbali na hayo, waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani ameagiza kusimamishwa kazi kwa watumishi wanne wa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Morogoro ambao wanahusika na usimamizi wa kituo cha kupokea, kupooza na kusambaza umeme cha Msamvu ili kupisha uchunguzi baada ya kituo hicho kuteketea kwa moto. Taarifa ya Happiness Mlemi inafafanua zaidi.
Waziri Dr. Kalemani ametoa agizo hilo baada ya kutembelea katika chanzo cha moto huo kilichopo eneo la ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR na kubaini kuwepo kwa uzembe wa wasimamizi watatu wa shirika hilo na msimamizi mmoja wa reli hiyo, huku akitoa masaa 24 kwa shirika kuhakikisha maeneo yaliyoathirika kwa kukosa umeme yanapata umeme mara moja.
Maelekezo ya kwanza ambayo ni muhimu sana, naomba sana katibu mkuu wetu uunde timu mara moja ya kuchunguza na kutafiti kwa kina kilichotokea, na hiyo timu itupatie matokeo ndani ya siku 5. Hayo ndio maelekezo yangu ya kwanza. Tujiridhishe huo uzembe ulikuwa ni uzembe wa kawaida au ni wa kimfumo au ni uzembe uliokusudiwa. Kwa ndani ya siku 5 tutapata matokeo. Lakini wakati uchunguzi unafanyika, hili jambo la pili sasa, lazima supervising engineer wa mradi wa SGR ambaye sio wa TANESCO achunguzwe. Yule aliyokuwa anaweka na ili bulldozer anakwenda anakata hizi nyaya na zinaonekana, naye achunguzwe kati ya wale watakaochunguzwa. Lakini kwa upande wa watu wetu, yule engineer wa kule anayesimamia yule mradi ambaye hakuweka hiyo mipaka na alama wa distribution, yule supervising engineer achunguzwe. Huyo mtu anaye control panel, hawa wawili walikuwa na control panel hapa wachunguzwe. Kwa watu wanne wachunguzwe, na wengine mtakaoona wanafaa kuchunguzwa kwenye mlolongo wa uchunguzi. Sasa wakati wanachunguzwa hizo siku 5 wasimame. Huwezi ukachunguzwa alafu bado unaendelea kufanya kazi.
Utaathiri program za uchunguzi. Kwa wale watatu watasimama pamoja na yule mtu wa SGR siingilii, lakini achunguzwe. Kwa hiyo wale watu maopereta wawili pamoja na supervising engineer wa mradi kule ambaye hakuchukua wajibu wake wasimame mpaka uchunguzi utakapokamilika.
Ziara ya Waziri Kalemani mkoani hapa ilimfikisha hadi katika chanzo cha moto uliosababisha kuteketea kwa jengo la kituo cha mitambo ya kupokea, kupooza na kusambaza umeme katika maeneo mbalimbali hapa nchini lililopo Tungi, manispaa ya Morogoro, na kuona chanzo kilichosababisha moto huo. Ambapo Waziri Kalemani pia ameagiza kuwepo kwa kituo kidogo cha jeshi la zimamoto na uokoaji katika maeneo nyeti ili kukabiliana na majanga hayo.
Tuweke kwenye vituo vyetu vya substation zote, tuongee na watu wa fire watuletee kituo kidogo cha fire. Vinginevyo matukio ya moto yamezidi sana. Na niwaonye sana ndugu zangu wa Tanzania wenye nia njema, matukio ya moto yamezidi sana. Mara tunasikia Kariakoo, mara nasikia nguzo zimeungua. Juzi nilikuwa Geita, nilikuwa Songea, kila mara watu wanachoma nguzo. Naomba nichukue tahadhari kwa wananchi kulinda miundombinu ya umeme.
Dr. Medard Kalemani ameeleza kuwa zaidi ya hasara ya shilingi bilioni 2 imetokea kutokana na uharibifu uliotokana na moto huo. Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Happiness Mremi tupeleke moja kwa moja katika habari za kimataifa. Naibu Rais wa Kenya William Ruto amelaani kitendo cha kuzuiliwa kusafiri kwenda nchini Uganda, akisema kitendo hiko kililenga kumdhalilisha. George Edmund anakuja na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Naibu wa Rais wa Kenya William Ruto hatimaye amezungumzia kisa cha Jumatatu ambapo alizuiliwa kusafiri kwenda nchi jirani ya Uganda kwa ziara binafsi. Katika mahojiano na kituo cha redio cha Inooro kinachomilikiwa na kampuni ya Royal Media, Ruto amesema kufutwa kwa safari yake ni hatua ya kumdhalilisha na kumfanya aonekane hana maana. Ruto amesema kwamba amekuwa naibu wa rais kwa miaka 9 na amefanya ziara nyingi za kikazi na za kibinafsi na haelewi kwa nini suala la kumtaka apate idhini ya usafiri linajitokeza wakati huu. Nchini Sudani, Luteni Jenerali Simon Dor amejitangaza kuwa kiongozi wa upinzani nchini humo na kutaka kumuua madarakani makamu wa kwanza wa rais Riek Machar. Hatua hii inachukuliwa mara baada ya tuhuma kuwa Riek Machar amekuwa akirudisha nyuma harakati za chama pinzani cha SPLM-IO. Tangazo la kumtoa madarakani Riek Machar limeazimiwa na mkutano wa majenerali wa SPLM-IO waliompendekeza Simon Dor kuchukua nafasi ya makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mpito ya Sudani Kusini. Wafuasi wa Riek Machar wanasema tangazo hilo la SPLM-IO halitabadilisha muundo wa serikali iliyopo. Na waziri wa ulinzi wa Afghanistan Bismillah Muhammad amesema lilikuwa shambulizi la bomu la kutegwa kwenye gari lililofanywa na washambuliaji wa kujitoa muhanga lililoilenga nyumba yake na baadhi ya walinzi wake wamejeruhiwa. Kabla ya shambulio hilo, mlipuko mwingine ulifuatiwa na milipuko midogo midogo na milio ya risasi iliyoutikisa mji wa Kabul karibu na eneo lenye ulinzi mkali la Green Zone, ambako ni makazi ya balozi kadhaa ukiwemo balozi wa Marekani. Hakuna kundi lililodai kuhusika na hujuma hiyo, lakini Marekani inalinyoshea kidole kundi la Taliban. George Edmund, Mlimani TV.
Habari za kimataifa zinatupa wasaa wa kwenda mapumziko mafupi, na tukirejea ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, mtazamaji wa Mlimani TV, na hivi sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Aliyekuwa msemaji wa Simba Haji Manara amewaaga rasmi wapenzi na mashabiki wa timu hiyo, huku akitaja sababu za kuondoka kwake kuwa ni viongozi wa Simba akiwemo mtendaji mkuu Barbara Gonzalez. Robert Mihayo anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa Serena Hotel Dar es Salaam, Manara amewaaga rasmi mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba na akaeleza sababu zilizomfanya yeye kuomba kuachia kiti cha usemaji wa klabu hiyo kuwa ni chuki ya baadhi ya viongozi wa Simba.
Senzo. Wakati huo tayari bibi CEO yeye ndio msaidizi mkuu. Kazi za Simba, hakuwa mwajiri wa Simba, lakini 90% anazifanya yeye, za operations za nini, yeye ndo apange hiki, kienda safari yeye ndo hivi. Wako watu watatu. Hao wengine si wataji, naweka akiba ya kesho. Akaingia Senzo. Senzo kaingia 2019 tumemaliza dude lile la Simba Day. Maana ile ukiacha Simba Day ya 2020, hii ya 2019 kwangu mimi na hasa Simba Day ya 2019 ndio ilikuwa best best best. Tumemaliza sasa. Senzo amefika akaniita ofisini. Wakati huo bado hatuna ofisi rasmi, anatumia boardroom ya ofisi ya mwenyekiti wa Mohamed Enterprises. Senzo akanambia, bwana, mimi nimeambiwa moja ya kazi yangu ya kwanza hapa ni kukuondoa wewe ofisini. Watu wameniita, waliofanya interview nikufukuze. Kwa nini? Nikamwambia nikufukuze tu, hakuna sababu yote, yani nisifanye kazi na wewe. Niambia wala usitaji sababu. Lakini mimi nimewakatalia. Na sababu za kuwakatalia ni hizi mbili. Sijafanya naye kazi, simjui tatizo lake na hamjaniambia tatizo lake. Lakini la pili, huyu mbona mimi wakati niko South Africa ndio mtu pekee ukiacha wachezaji niliokuwa namjua Simba, ndio nilikuwa namsoma mitandaoni. Na nimeona lile dude la Simba Day support anayopata washabiki, nitamfukuzaje? Acheni nifanye naye kazi nimsome. Akafanya kazi na mimi kwa miezi miwili, baadaye akaniita. Nakumbuka alikuwa anaenda Mbeya. Akanambia, Haji, hebu fikiria leo, sinajua ningejuta mimi kukufukuza wewe kazi. Msaada mkubwa unaoipa klabu ya Simba, achana kunipa mimi kama mtendaji mkuu. Kwa hiyo tukajenga mahusiano makubwa, lakini kila
Sanjari na hilo, Manara ameeleza sababu zilizomfanya kuvumilia na kubaki kufanya katika klabu ya Simba pamoja na magumu aliyopitia katika utendaji wa kazi yake.
sipati bonus, sipati chochote, lakini mkataba sina. 6 years. Wanakuja watu, wanachukua mikataba, wafanya kazi, mimi sipati. Sina promotion. 700,000 hiyo hiyo imekaa imesimama kama mbuyu toka 2015. Sijajali. Si Simba yangu. Mimi naipenda hii klabu. Namwachia nani? Nani atakayeenda kupambana na watu sugu kama waandishi wa habari wa Tanzania wakiamua lao? Nikasema hapa mimi nikiondoka, kina Shafi kama nawaona, ndugu yangu Maulidi kama namuona atakavyokuwa na tubox. Kuna wakati nitaka kutoka kwa sababu ya hizo pressures. Familia yangu pia hadi sasa wewe unajitolea hivi, unatukanwa, unadhalilishwa, hawakulipi, huna mshahara, huna jambo ya nini? Na wakati huo alhamdulillah jina langu limekuwa kubwa. Makampuni nataka nikafanye masoko kwao ya mawasiliano, ya chungu mzima. Na ofa napo, kuna siku alitumiwa mama yangu, maana walinilobi wale wakampitia kwa mama yangu. Nataka mwanao bwana aje hapa tumpe nini mshahara huu nini, hata pia nyumba si nini. Mama lilia aje na kuomba mwanangu. Naambia mama, sio kila pesa, sio kila kitu. Natekeleza kwanza mahaba yangu. Unajua mimi nilikuwa nilipokuwa mdogo nilikuwa naumia nikiona Simba vile ikionekana timu kama second club, na nilikuwa nalisema sana. Nilikuwa nataka Simba iwe giant kama Yanga na ikiwezekana kuizidi. Ndio maana nikawa nakuja na hamasa sana. Kwa nasema lazima nitekeleze kwanza nilichokuwa kinaniumiza. Nataka Simba iwe giant.
Aidha, Manara akavishukuru vyombo vya habari kikiwemo chombo cha Azam TV ambacho kimekuwa kikirusha matangazo ya mpira wa miguu nchini, jambo linalofanya mpira wa Tanzania kukua zaidi. Manara alianza kuitumikia klabu ya Simba kama afisa habari wa klabu hiyo mnamo mwaka 2015 na kuisaidia kukua ndani na nje ya uwanja, kwani aliwaunganisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba pale timu ilipokuwa ndani na nje ya uwanja. Robert Mihayo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na katika dira ya michezo kimataifa, mwanariadha Malaika Mihambo ambaye ni raia wa Ujerumani mwenye asili ya Tanzania ametoa medali ya dhahabu kwenye mchezo ya Olympic nchini Japani kuruka vihunzi, akiweka rekodi ya dunia kwenye mchezo huo. Baraka Kayombo na mkusanyiko wa habari za michezo kimataifa.
Dira ya michezo kimataifa inaanzia pale nchini Uingereza ambapo klabu ya Aston Villa imekamilisha dili la usajili wa mshambuliaji wa Kijamaika Leon Bailey mwenye umri wa miaka 23 aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Bayer Leverkusen nchini Ujerumani. Bailey amesajiliwa kwa dau la euro milioni 32 huku akitajwa kama mshambuliaji anayekuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya Aston Villa baada ya kuenea kwa tetesi za kuondoka kwa mshambuliaji Wao tegemezi Jack Grealish anayewindwa na klabu ya Manchester City. Na klabu ya Tottenham Hotspur ya nchini Uingereza imekamilisha makubaliano ya kibiashara na klabu ya Celtic juu ya aliyekuwa golikipa wao Joe Hart mwenye umri wa miaka 34 kwa dau la euro milioni 2. Golikipa huyo mwenye uraia wa Kiingereza ameshawahi kucheza kwa mafanikio makubwa katika klabu ya Manchester City kabla ya kujiunga na klabu hiyo ya Tottenham Hotspur. Mabingwa wa Afrika Al Ahly wapo kwenye mazungumzo na klabu ya ligi kuu ya Uingereza Brighton kuhusu kupata saini ya winga Percy Tau mwenye umri wa miaka 27 raia wa South Africa. Hii ikiwa mwendelezo katika kufanya maboresho ya kikosi chao ili kujiandaa na msimu mpya wa ligi 2021-2022 pamoja na mashindano ya klabu bingwa Afrika. Na tukielekea katika mashindano ya Olympic kule Tokyo nchini Japani, mwanadada Malaika Mihambo mwenye umri wa miaka 27 kutoka nchini Ujerumani amefanikiwa kutwaa medali ya dhahabu katika mchezo wa kuruka ambapo aliruka umbali mrefu zaidi wa mita 7.00. Kwa mwanadada huyo mwenye asili ya Kitanzania inakuwa ni medali ya 5 ya dhahabu kwa mashindano tofauti tofauti aliyowahi kushiriki. Na huko nchini Marekani katika mchezo wa kikapu almaarufu kama NBA, nyota wa timu ya Los Angeles Lakers Carmelo Anthony ameongeza mkataba wa kuendelea kudumu katika viunga hivyo kwa mwaka mmoja. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 37 ni miongoni mwa wachezaji wenye umri mkubwa wanaokipiga katika ligi kuu ya kikapu nchini Marekani. Nikiripoti Dira ya Michezo Kimataifa, mimi ni Baraka Kayombo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Habari hizo za michezo na burudani zinatufikisha tamati mwa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami msomaji wako Zaituni Hussein, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo kutoka hapa Mlimani TV.